Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya kupewa talaka au kufiwa. Ni kipindi ambacho mwanamke anakaa sawa, anakuwa anamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya kupewa talaka au kufiwa. Na eda ziko za namna mbili, kuna eda ya talaka na eda ya kufiwa. Eda ya kufiwa, mwanamke analazimika na sheria akae kwa muda wa miezi 4 na siku 10, akae kwa muda wa miezi 4 na siku 10, na itahesabika eda hiyo kuanzia ile siku ambayo mwanamke alipofariki, sio siku ambayo mwanamke alipozikwa. Hata kama mtu atazikwa baada ya wiki, baada ya mwezi, eda ya mwanamke ambaye mume wake kafa inahesabika tokea ile siku ambayo alipofariki nani? Mwanamume. Na mwanamke kipindi hiki yupo kwenye eda hatakiwi kujiremba, inaitwa ihdad. Hatakiwi kujiremba na anatakiwa akae ndani na akae katika ile nyumba ambayo aliyokuwa anaishi na mume wake. Allahumma labda ikiwa kwamba yani pengine pale hakuna chakula au udhuru mwingine au hakuna mtu wa kumhudumia, sheria inamruhusu akitoka akafanya shughuli zake, lakini asijirembe. Atavaa nikabu yake, atafanya shughuli zake huku anatumikia eda yake. Kipindi hiki ambacho mwanamke yupo kwenye eda ya kufiwa, haruhusiwi kuolewa wala kuchumbiwa kwa matamko ya wazi. Kwa mfano kusema nataka nikuoe, hadha la yajuzu, inafaa. Mfano akimwambia ni ngumu sana mwanamke kama wewe kuishi peke yako, kwa ngumu sana. Yaani mwanamke kama wewe ni vigumu. Au amwambie kwamba mimi bwana natafuta mwanamke kama wewe. Yaani sasa mwanamke hata kama sio talaka, hata kama sio yeye, ukimwambia mwanamke yote mtu mzima ukiona yeye kama haya, maana yake unamtaka. Yaani unamwambia hivi. Mimi bwana natafuta mwanamke mwenye sifa kama zako. Hii kwa mujibu wa sheria, wewe mwanamke unamtongoza au mwanamke unamchumbia, unamtaka. Sasa akiwa ni eda ya kufiwa, inajuzu kumuongelesha matamko kama haya, kama mwanamke kama wewe, mimi mwenyewe natafuta mwanamke kama wewe. Baada ya kuisha eda yake, unaweza kumuoa. Eda ya talaka ina mgawanyiko. Ikiwa mwanamke ni ana mimba, eda yake ni kujifungua. Hata kama mwanamke anamwacha ana mimba ya miezi 9, kabakiza siku hizo 5 tu. Ukimwacha leo, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, kajifungua, eda yake imeisha, watu wanaoa. Tumeelewana vizuri? Ikitokea mwanamke pia mume wake kafa na mimba, hakai eda ya miezi 4, bali atakaa eda ya kujifungua. Na mwanamke mwenye mimba atahudumiwa hata kama ameacha talaka 3, atahudumiwa chakula na nini, kwa sababu ya yule mtoto. Ikiwa ni talaka rejea, talaka ya kwanza na ya pili, atakaa katika nyumba ya mume, atakula, ataveshwa mpaka eda yake itakwisha. Mwanamke ambaye ameachwa bila kuingiliwa, yeye hana nini? Hana eda. Lakini ikitokea mwanamke kaolewa, hajaingiliwa, mume wake akafa, anapata mirathi. Na kinyume chake, mume mtu kaoa mwanamke hajamuingilia, mume mke akafa,